Cha Maidatul Abrar, meza ya waja wema. Baada wa hiya alhalaqatu alula baada intihai ash-shahru Ramadan, kikiwa ni kipindi cha kwanza baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia tuna imani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipokea funga zetu. Sasa leo tunaingia katika topiki mpya baada ya kumaliza yale yanayohusiana na mlango wa tahara. Sasa tunaingia katika mlango wa ibada ya swala. Mlango huu wa swala ni moja kati ya milango muhimu sana katika mfumo wa maisha ya Muislamu. Swala ni kiunganishi baina al-abdu wa rabba, kati ya mja pamoja na Mola wake. Lakini swala ndiyo msingi wa dini ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salatu imadu dini, swala ndiyo nguzo ya nini? Ya dini. Faman aqamaha faqad aqama dini, yeyote atakayesimamisha swala atakuwa amesimamisha dini. Waman hadamaha faqad hadama dini, yeyote atakaye ibomoa na kuiharibu basi atakuwa ameibomoa dini na atakuwa ameiharibu dini. Ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba buniya lislamu ala khamsi, Uislamu umetengenezwa na umejengwa katika misingi mitano. Nguzo ngapi? Nguzo tano. Nguzo ya kwanza huwa shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah. Kwanza ni kukiri kwa moyo na kuthibitisha kwa ulimi kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Maana yake ni kwamba msingi wa kwanza unaotengeneza Uislamu au nguzo ya kwanza inayotengeneza nguzo za Kiislamu ni msingi wa imani. Ni msingi wa nini? Wa imani. Halafu nguzo ya pili ikaja wa iqamati sala, na kusimamisha nini? Na kusimamisha swala. Maana yake swala ni kiunganishi kati ya imani na mfumo wa maisha yetu ya wapi? Ya duniani. Tumefahamiana? Swala ni kiunganishi baina ya nguzo za imani ambazo zinazozungumzia ulimwengu wa akhera. Tumefahamiana? Na nini? Na nguzo zinazozungumzia mfumo wa maisha yetu wapi? Duniani. Tumefahamiana vizuri eh? Ndio maana ikaja katika ile hadithi ya Bwana Mtume kwamba as-salatu imadu dini, swala ni nguzo ya nini? Ya dini. Maana yake unapozungumzia dini katika Uislamu ni mfumo unaokusanya baina ya maisha ya sehemu ngapi? Mbili, kati ya ulimwengu wa akhera na ulimwengu wa nini? Ndio maana ikaja baadaye iqamati sala wa itai az-zaka. Tumefahamiana? Wa nini tena? Wa saumu Ramadhani wal hajj albaiti man istataa ilaihi sabila.
Sababu imani itakuwa haipo katika nini? Katika moyo wako. Kama imani haipo katika moyo wako, maana yake huwezi kutekeleza ibada ya zaka. Tumefahamiana? Utafunga, lakini funga yako haitoweza kuleta natija. Utakwenda Maka, lakini utakwenda Maka kwa ria, ili uonekane kama vile umekwenda wapi. Mfano leo unaweza ukakuta mtu mathalan amekwenda umra, lakini anajirekodi kwa maana halisi ili watu tu wamuone kwamba ameenda wapi, Amekwenda umra, na anashindwa kujua kwamba ile ni sehemu unatakiwa kuwa seriously, yaani uko serious kwa sababu unakwenda kumwabudu nani?
Umra.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakwenda katika viwanja vya Mwenyezi Mungu, haufungi safari isipokuwa nia yako ni kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana? Lakini mtu anakwenda hija na anazungumza kwamba kaenda hija, lakini akirudi hija yake inakuwa haina athari katika maisha yake. Anakwenda umra, anajirusha kama vile wanaofanya hawa wasanii wakina Mwijaku, wakina nani, unakwenda umepata bahati kubwa, unakwenda kule, lakini unakwenda kufanya vitu ambavyo kutaka kuonyesha watu kwamba wewe umefika tu, lakini sio kwa ajili ya nini? Ya ibada, ili waweze tu kuzungumza kwamba fulani alikwenda. Tumefahamiana? Sasa nguzo kama hii ya swala tunapaswa kuifahamu kikamilifu. Moja, faida za kuifahamu na kuisoma kikamilifu, kwanza itusaidie wenyewe kufanya ibada hii kwa uhakika zaidi, kwa imani zaidi, kwa ikhlasi zaidi na kwa uchamungu zaidi, ili ilete natija na athari chanya kwenye mfumo wa nini, wa maisha yetu. Tumeelewana vizuri? Lakini la pili, tunapaswa kuifahamu zaidi ili tuwe waalimu wa kuweza kuwafundisha wengine, tuweze kuwasaidia wengine. Tumefahamiana? Kwa sababu gani? Ulimwengu tunaoishi leo, ibada ya sala inatumika kama kigezo cha kuwakufurisha watu badala ya kupoteza muda kuwafundisha watu. Tumefahamiana? Yaani mtu kutokusali amekuwa anaitwa yeye ni kafiri, badala ya mimi kutumia muda kumfundisha, kwa sababu sio kwamba kila anayepinga sala maana yake ameipinga kwamba sio nguzo katika nini, katika Uislamu. Yawezekana anapinga kutokusali kwa sababu hajakinaishwa kutokana na mazingira anayoishi, amemkuta baba na mama hawasali, familia inayomzunguka hawasali, na yeye akaingia huko huko. Kwa hiyo anapinga kitu ambacho yeye hakijui umuhimu wake. Kumbe inatakiwa tufanyaje? Tupoteze muda mwingi kwa ajili ya kuwafundisha watu na sio kuwakufurisha na kuwatoa watu katika nini, katika imani zao. Tumefahamiana vizuri? Sehemu ya tatu, tunapaswa kuisoma nguzo hii kwa sababu kwanza ya kuweza kuzisimamia vilivyo familia zetu, ambapo kwa kiwango kikubwa ni nadra sana kuona kwamba baba anasali na mke anasali na watoto wakasali. Tumefahamiana? Leo unaweza ukamkuta baba anasali lakini mke wake hasali. Unaweza ukamkuta mama anasali lakini mume afanyaje? Hasali. Unaweza kukuta hawa wazazi wanasali lakini familia yao, watoto wao na watoto ambao wanaowalea hawafanyaje? Hawasali. Kwa hiyo tukisoma kikamilifu tukajua vizuri maana yake haya tunayoyasoma, kwa sehemu ya kwanza tutaenda kuzisimamia familia zetu nyumbani. Tunaelewana vizuri? Sasa ala man Tajibu as-sala. Tunapozungumzia ibada ya swala, ni nani ambaye anawajibika kuswali? Ni nani ambaye kwake ni wajibu kutekeleza ibada ya swala?